Kwanza tukauliza programu ya kesho shule, tukaambiwa hakuna kitu kesho, hata walimu wako off wote. Wakapanga vile watanihepa, na mimi Mungu akanipangia mengine, nikalala zaidi. Saa zile nimeamka, ile plan tumeelewana, nikakuwa nimeamka napata wenzangu wameniacha wote 17 walifia huko kwa msitu, waliuliwa na army.
43-year-old Jean Pierre Nimbona, popularly known as Kidum, is a walking, globe-trotting and singing miracle. His is a story of narrow escape, surmounting all odds, refusing to be a victim of his past, and living a life of prosperity after being handed a second chance in life. They were a team of 18 boys in high school who had laid an elaborate plan to sneak out at night and visit a girls' school across the forest few kilometers from their school. That fateful night, Kidum did not manage to join the rest as planned. While they were in the forest, all the 17 were shot dead by the security agencies. Kidum had cheated death narrowly, and this forced him to escape his motherland, Burundi, and seek refuge in Kenya. This is KTN News Untold Story. My name is Duncan Khaemba.
Bila hivyo itakuwa mchezo wa kuigiza kwenye mambo bandia. Mimi sitaki mambo ya kujifanya eti tunapendana tena tunatesana. Nimejaribu sana kujitoa ndani, kila nikipanga napangua mwenyewe. Natamani sana ungelewa hivyo, mimi mateka, mimi pumbavu, mapenzi lako nieleze ni lini nitakuwa huru. Tazama, tazama yo penzi lako, siwezi songa mbele.
Pierre Nimbona, aka Kidum, is not any other ordinary musician. He is a man who surmounted even what some might perceive as unsurmountable challenge to become a superstar. At the tender age of 21, Kidum cheated death narrowly. He survived by a whisker, trekked for over 40 kilometers to safety, and refused to be a victim of his past after running away from civil strife that had rocked his motherland, Burundi. In September 1995, as Burundi was going through political turmoil, then as young men in school, they hatched a plan to sneak out at night and visit a girls' school across the forest.
Story ilikuwa ni kwamba tunaenda kuona mademu. Hiyo shule ilikuwa na warembo. Sasa kule tulikuwa tunasoma pakuwa warembo wengi hivyo. Sasa wanaume, unajua vijana wanataka kuona vijana wenzao, mayelo yelo, vitu kama hizo basi. Na mimi nikakuwa sasa nafurahia sana hiyo story. Very interesting. Kwanza tukauliza programu ya kesho shule, tukaambiwa hakuna kitu kesho, hata walimu wako off wote.
Kidum is lucky to be alive because sleep turned out to be his unlikely savior that fateful night. Everything was on course as per the plan. Departure time had been set, and the gang of 18 boys were to meet at specific hour and head for the girls' school. They had to go to bed early to avoid creating any suspicion from other students in the dormitory, then sneak out silently at the agreed hour. But the meticulous plan that had been laid down for several days had leaked, and it got into wrong pair of ears. An informer in the school thought that the students were planning to go to the forest and join the rebels.
He tipped security apparatus who in return laid an ambush in the forest, shelling to death all the 17 students that night. Kidum was the only one who survived because he had overslept and also because his friends had planned to dodge him as well.
Sikufichi, mimi nilikuwa kama threat kwa vijana wenzangu, walikuwa wanajua huyu jamaa ako na charisma, wasichana wakimwona wanamtaka, akianza kucheza gitaa tu wanamfurahia.
Uliniahidi tutakuwa tukijadiliana kwa maswali yangeleta utata. Kwa nini chini chini unanificha yanayokusinya, lakini unayosema kwa majirani? Kwa nini kando kando unanificha yanayokuudhi, lakini unayoteta kwa marafiki? Ukiniacha nitalia, ukienda zako ntabaki naumia. Kama ungelijua uoga ninao kukupoteza, ndio nasema baby.
So wakapanga vile watanihepa, na mimi Mungu akanipangia mengine, nikalala zaidi. Saa zile nimeamka, ile plan tumeelewana, nikakuwa nimeamka napata wenzangu wameniacha, lakini wote 17 walifia huko kwa msitu, waliuliwa na army. Army wa suspect kama wanaenda kujoin rebellion.
The following day, the Burundian army declared a state of emergency and the school was closed and students ordered to leave without further ado.
Ripoti ilikuja shule kama hata maiti zililetwa, hata mazishi kafanywa na mafamilia zao. Na kuanzia hapo army ikaanza kutisha ya kwamba itakuja kuattack hiyo shule, sababu wameona hiyo shule inajaribu kusupply wapiganaji kwa rebellion. Basi ikakuwa ndio story yangu ya mimi kuja Kenya.
Vile ninavyoona, vile ninavyohisi, sikae kama mtu unaficha hisia, huwezi kuficha moto moshi ikitokea, ukificha mapenzi we unaumia ndani ndani.
It's now 22 years later and he still cannot believe just how he survived the horrific death by a whisker.
Niliona ni plani ya Mungu. Wenzangu wameniacha sababu ya kuniona, kunitazama kama threat kwa mambo yao ya uvijana uvijana, kupenda penda wasichana. Halafu na mimi sikwenda sababu nililala sana. Hiyo usingizi ilitoka kwa Mungu, wewe usiende. Nikalalishwa zaidi, basi niliona Mungu ako na plani na mimi tu.
Nikifika kila kona, nimetambua nimekupata Bwana Yesu Mwokozi wangu, nafasi yote moyoni nimeshaipa kwa Yesu ni namba moja, moja, moja. Pewa sifa. Asante Bwana, asante Bwana, namba moja, wewe namba moja moyoni, nafasi yote moyoni mwangu nimeshaipa Yesu. Nafasi, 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 nafasi. Yeah.
Kidum says he trekked for nearly 45 kilometers to his home, only to be welcomed by an abandoned residence. He had nowhere to turn to.
Nilipita kwanza nyumbani nikapata huko pia kumekuwa mapigano ya vikundi zilikuwa zinazozana za wapiganaji na zikasababisha watu kutoka manyumbani makwao wakatoroka kutorokea usalama kwengine. So familia yangu ilikuwa ilitorokea sehemu mbali kabisa. So nikawakuta huko. Tiketi ya kutoka Burundi nilipewa na baba. Baba yangu alikuwa anafanya style ni kama ananifukuza juu alikuwa anaona ni kama mimi naweza nikajoin mapigano.
His father handed him only $60 and asked him to flee the country. He feared for his son's life and more so, feared that his son would be forced to join the rebels and fight along.
Niliona sasa time ya kutoka nchini imefika. Niliingia sehemu inaitwa Manyovu, Manyovu, Kigoma, Kigoma, Alikuwa treni pale, nikajipanga vile ndaingia kule kwa mizigo. Basi nilikuja kwa ile klasi ya nyuma kabisa ya treni mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam nikaenda ku Burundi Embassy, nikaweza kupata tiketi ya kuja Kenya, nikifuata jamaa mwingine kwa anacheza bass guitar huko Kenya. Basi mengine yote akafanya anza kujiweka njiani.
Nilishatembea, nimeshazunguka kila pali, nikifika kila kona, nimejaribu kutafuta kinachoweza kuridhisha moyo wangu, nikatangatanga mashariki na kusini, ili mradi nitafute, nikamangamanga magharibi, kaskazini, kupata kile ninachotaka.
Before leaving for Kenya, the musician, then a refugee, found himself on the streets of Dar es Salaam in Tanzania, where he begged for food before help came from his country's embassy in Dar es Salaam to help him get a ticket to Kakuma refugee camp in northern Kenya, a situation which still remains fresh in his mind.
Hujawahi kimbia? Hujawahi kutoroka utoke Kenya uende kwingine? Hujawahi? Nakuuliza. Unaenda unakutana na Mungu njiani. Mfukoni hakuna kitu, baadaye unapata kitu. Lunch ikifika hauna food, baadaye food inapatikana. Hivyo tu. Ni mambo ya Mungu. Kukimbia. Nadhani refugee wa kwanza nafikiri alikuwa Yesu. Nafikiri ndiye alituwekea hiyo baraka. Kukimbia tu njiani unaona mkono wa Bwana tu. Hivyo hivyo tu, imani tu, imani mpaka pale unakuwa mtu. Unajijenga mpaka unakuwa mtu sasa hata unaweza kusaidia wengine.
Kwa nini chini chini unanificha yanayokusinya, lakini unayosema kwa majirani? Kwa nini kando kando unanificha yanayokuudhi, lakini unayoteta kwa marafiki? Ukiniacha nitalia, ukienda zako ntabaki naumia. Kama ungelijua uoga nilao kukupoteza, ndio nasema baby, nakuomba please baki na mimi, nasema penzi, nakuomba baki, tujaribu tena, tunayo nafasi ya kuanza tena, tunayo nafasi ya kujikosoa.
Coming up after the break.
Kila kitu nilikuja kulearn kwa binadamu iko nacho yake binafsi. After kuguidiwa, after kukua mentored, after kusomeshwa, kufika university, kuhitimu, kuna ile kitu binafsi uko nayo ambayo inakudrive wewe mwenyewe, morali yako.